Washukuru sana, maana wamekuja na njia ya maandamano ya amani. Kuna kisasi kingezaliwa Tanzania kibaya mno, kisasi ambacho kingekuwa ni Boko Haram, kingekuwa ni Boko Haram, kingekuwa ni Alshababu. Twende kwenye nondo ya pili. Nondo ya pili, tazama maisha yetu sisi wa Tanzania tunavyoishi. Ndugu zangu, nyinyi mashahidi, kula kwetu ni shida, kulala kwetu ni shida, tunalala kwa shida, tunakula kwa shida. Hebu angalia Marekani, umbwa wa kizungu, umbwa, the dog of uzungu, the dog of wazungu, umbwa kizungu anakula vizuri, analala vizuri. Umbwa unasikia tu dog dog, eat here, dog dog, food food here, dog dog dog. Huyo ni umbwa kizungu. Kuja Bongo, kuja Bongo, picha linaanza, picha la Kihindi linaanza. Kuja Bongo, umbwa anapigwa teke, anajisahau. Yaani maisha umaskini yamesababisha unakula umbwa na kuangalia, hata uwezi ukampata mfupa, uwezi ukampata umbwa mfupa, unatafuna mfupa, umbwa anakuangalia, umbwa akija karibu yako ni ngwau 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 ngwau, umbwa anapigwa kwa sababu maisha umaskini. Umbwa kizungu anakula kuliko maisha ya Mtanzania. Umbwa kizungu anakula kuliko maisha ya Mtanzania. Sikiliza Samia. Nondo ya tatu, huyu waziri wa vijana ni nani amemweka pale? Ni nani amemweka pale? Na yupo pale kisheria. Ni nani amemweka pale? Sheria gani nasema kuwe na waziri wa vijana? Waziri wa vijana anatupa chapati kwa maharage. Kaka Sama, waziri wa vijana anatupa chapati kwa maharage.
Usi nani Trump, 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 achana nao, achana nao, utashiriki dhambi.
Naam, naam.
Piga nondo tu, piga nondo Mtanzania, hayo hayo uliokuwa unapiga. Mtanzania anakula na mifupa yote anamaliza.
Ndugu zangu nasema hivi, ndugu zangu nasema hivi, tazama maisha yetu tunaishi wa Tanzania, tunavaa kwa shida, wazazi wetu wanavaa tanguo kwa shida, wanachangishwa kila mwezi, kila siku.
Piga nondo, achana nao kuwazungumzia.
Unakuta mwenyekiti wa kijiji anaomba wazazi wetu hela ya kujenga zahanati, hela ya kujenga shule. Huyo ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji kata, na serikali kuna pesa, tuko na migodi, tuko na kila aina, lakini kila siku, kila siku tunasumbuliwa, kila siku, kila siku. Mimi nasema hivi Samia, mimi nasema hivi Samia, tunakuja tarehe 9 kwa maandamano ya amani, tunakuja, tunakuja, tunakuja. Hauna mamlaka ya kusimamisha maandamano, hauna right, you have no right to stop the demonstration.
Okay, Trump, Trump, nondo, Trump, hata yale mabaki.
Demonstration must continue. Asante sana.
Hii ni kweli, hii ni kweli. Kama Mtanzania umefikia stage ya kula hadi chakula cha mbwa, jua umaskini umekuwa mbaya. Na nasikia ni za ndani, lakini nasikia saizi mbwa zimeanza kula nyanya. Mbwa zinapofikia kula nyanya, mbwa za Tanzania zikila nyanya, ujue na wananchi wana hali mbaya. Hii inabidi nicheke tu, haina jinsi. Kama mbwa zinakula nyanya. Anyway,
Lakini kama kwa nini nyanya tu? Yaani kwa nini umetaja nyanya?
ngoja ni
Unajua nimecheka sana yani. Nyanya.
yaani ngoja tuache tu hii.
Yes.
Hebu tuendelee Graiza. Ngoja ni mute.
Jamani, yani si kama Watanzania, yani Watanzania kwanza, yani Watanzania tunatakiwa tuamke. Sababu gani? Yani hata hiyo kodi ambayo tunaitoa hatuitumii ipasavyo. Yani mtu unatoa kodi ambayo inawanufaisha viongozi tu, sio wananchi. Tuchukulie mfano kwenye sekta ya afya, si ndio? Sekta ya afya kama vijijini, mimi mpaka nashangaga kwenye sekta ya afya wakiwa wanafanya procurement ya madawa haya, eti yale madawa ambayo yanakaribia ku expire yanapelekwa vijijini. Umeona eh? Kwamba je, tunajiuliza je, hawa watu wa vijijini ndio wana haki ya kutumia madawa ambayo yanakaribia ku expire? Kwa nini wakiwa wanafanya procurement wasipeleke madawa yenyewe, madawa ambayo ni fresh, wanapeleka madawa ambayo yamekaribia ku expire? Umeona eh? Kwamba kwa ndio maana nasema Watanzania tunatakiwa tuamke. Yaani tarehe 9 tunatakiwa wote tutoke. Yaani uwe mama, uwe mbibi, uwe mbabu, uwe mkaka, uwe mdada, uwe mtoto, tarehe 9 tutoke. Kwa sababu gani? Yaani unajua kazi ya kumpeleka ya kumsamehe muuaji ni kazi ya Mungu tu.
Si Watanzania kazi yetu ni kumfikisha muuaji kwa Mungu. Tutamfikishaje muuaji kwa Mungu? Tutoke wote na mabango, yani wote kwa umoja wetu. Kikubwa si tutoke wote na mabango yetu yakiwa yameelezea vitu sahihi kwamba sisi hatutaki kitu hichi, hatutaki kitu hichi, hatutaki kitu hichi. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Sababu hii serikali mifumo imeparalyze, mifumo haisikilizi, mifumo ina nini? Yani ina utindio wa akili. Umeona? Hatuwezi kuwa na aina ya serikali ambayo yani serikali inafanya yenyewe makosa afu inawatupia raia. Yani ni sio serikali hiyo in fact. Yani ni kikundi cha wahuni ambacho wamejihalalisha kuongoza nchi ambayo hata yani nchi ambayo ina wenyewe, ina viongozi wake. Sababu sisi tunajua hii nchi ya Tanzania ina viongozi wake. Hawa ambao wako sasa hivi sio viongozi wa Tanzania. Kwa hiyo mi kikubwa mimi ninachoomba Watanzania wakubwa kwa wadogo, jamani, tarehe 9 tutokeni kwa wingi. Haiwezekani kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa watumwa. Haiwezekani kwenye nchi yetu wenyewe, yani kila kitu hatuna haki aidha kikatiba au kisheria. Yani mtu anafanya kwa mazoea. Umeona? Nachukulia mfano, yani jeshi letu la polisi, umeona? Jeshi letu la polisi limekuwa la ajabu. Yani aheri siku hizi ulindwe na mbwa kuliko kulindwa na Tanpol au na JW. Sababu ni watu ambao yani wako kimichongo michongo. Wewe sasa hivi tuangalie criteria za mtu kujiunga jeshi la polisi. Elimu ya darasa la 7 ya form 4. Yani wale walio form 4 failures ndio waje wawe na intelligence ya kulinda raia. Na ndio maana mpaka sasa hivi hapa watu wanatekwa na hakuna majibu. Sababu elimu ya darasa la 7 ina intelligence ya gani? Elimu ya form 4 ina intelligence ya gani? Eti JW. Yani tukiangalia maafisa kule JW ni wachache. Umeona? Ukiangalia maafisa sio Tanpol ni wachache, umeona? Wengi ni wale vibaraka wale washika bendera na walinda darasa la 7 na form 4. Yani kwa sababu yani situkani, lakini curriculum ni mbovu. Sio tukani waliofeli, lakini curriculum ni mbovu. Curriculum yani unaulizwa vitu vya ajabu, vitu ambavyo yani vya kukariri. Alafu mtu ndio amefeli ndio aje atulinde si raia. Ndio maana kila siku watu wanatekwa na hakuna anayehoji. Na ndio maana unaona elimu ya Tanzania ni ya kijinga, hata mtu hajitambui kwa sababu elimu ni ya kijinga. Elimu imemfundisha mtu kukariri, sio kuelewa. Kwa sababu kama tulikuwa tunafundishwa kuelewa, tungeelewa kwamba utekaji ni haramu, wote tungetoka kupinga utekaji. Ila elimu yetu imeparalyze sekta zote, yani sekta ambazo hazijaparalyze sijui ni sekta gani ambayo yani inaongozwa na serikali, yote ina mapungufu chungu nzima. Kwa hiyo si kitu cha kuangalia hapo. Tuangalie kwamba jamani, hii serikali hii tuite serikali ya vibaka. Umeona? Serikali ambayo imemweka mbunge ambaye hata hajui mihimili ya bunge. Serikali ambayo imemweka mbunge ambaye hata hajui hata nini cha kufanya, hata hajui maadili yake kama mbunge. We imagine mtu anasimama katikati ya bunge anasema eti mtu apigwe apumulie mitungi. Huyo eti ni MP. Kweli? Hii ni Tanzania hii. Yaani tuna mbunge ambaye hata hajui mihimili yake. Sasa sijui ameenda kufanya nini kule. Je, tunaangalia je, hiyo mikataba ambayo nchi inaingia. Na ndio maana mnaona umeona Bro the Lion hapo hivi alikuwa anaongea mikataba mibovu mingi. Kutokana na nini? Hatuna wabunge ambao wanaweza kufanya negotiation na kuangalia huku na huku, yani pande zote mbili, ili si tunufaike wa raia na serikali inufaike, afu na yule third parties anufaike. Umeona? Tuna aina ya wabunge ambao wanajua kusifia. Yaani kama sasa hivi hapa mtu akisema The Lion we ni boss, nao wanasema ndio we ni boss, kwa sababu huyu mtu ana manufaa kwao. Umeona? Cha pili, jipu la pili ni UVCCM. UVCCM yani msiwaruhusu kabisa yani. Yani UVCCM msimruhusu. Yaani ukimuona UVCCM hata umpige kibao. Nazungumzia mfano yule dogo wa juzi yule aliyesema kwenye malumbano ya hoja kwamba eti watawashughulikia. Yule dogo mimi namfahamu A to Z. Yule dogo hata pakukaa hana mjini pale. Yaani yule dogo anategemea apewe labda akienda vile wanavyoenda kule vile apewe vile vyakula vya bure, akiondoka hivi aje kugongea mageto, afu ndio yuko anasema eti atawashughulikia watu watakaoandamana tarehe 9. Kwanza yani kama ilikuwa ni nchi yetu inaongozwa kisheria, yani kwa utawala wa sheria, basi yule dogo atakiwa pale pale asitoke, akamatwe, aulizwe kwamba wewe ni nani na utawashughulikia vipi hao waandamanaji.
Umeona? Sababu ile na yenyewe inachochea mauaji ya kimbari, umeona? Yaani wewe mtu ni UVCCM, eti unasema eti tutawashughulikia vibaya. Wewe UVCCM ni nani kwenye nchi hii? Yaani unatuchukuliaje wa Tanzania? Wewe kama UVCCM. Yaani wewe una uongozi huko kwenye UVCCM. Huhusiki kabisa na serikali. Unasema utawashughulikia waandamanaji.
Hapana, hii kitu wewe usilie.
Sasa
Wamelia mataifa ya jirani, wamelia nchi za jirani, wa Sweden wamelia, Finland wamelia, viongozi wengi wamelia.
alafu ubaya wanaongea wanawaambia kwamba eti wanasema acheni kuwa vibaraka, acheni kuwa vibaraka wa wazungu.
Hapana, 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 hapana.
Tunaachaje kuwa vibaraka wa wazungu? Nyewe wenyewe mnakuwa vibaraka wa wazungu, mnachukua pesa za wazungu.
Anayeongea hivyo hajasafiri, anayeongea hivyo hajasafiri. Usilinganishe kabisa mzungu na hizi ngozi zetu nyeusi, msilinganishe kabisa. Ngozi zetu nyeusi zina ubinafsi, zina ubinafsi. Leo nimeangalia kwenye rekodi wanasemaje, wa Tanzania matajiri wa Kitanzania wa mafisadi 145 wameshikilia hela ya watu 42 milioni, yani milioni 42. Leo nimeangalia hapo anasema Watanzania 145 wamekamata hela za watu milioni 42. Angalieni taifa lilivyo la ajabu.
Najua Kasama, ngoja nikwambie, kama Watanzania wana akili wakumbuke, Dr. Mpango, mimi nakwambia ukweli, mimi namjua hivi face to face. I'm not saying this kama nampraise. Yule baba ni mtu mzuri sana. Kumbuka huyu baba ametaka kuresign toka February. Unajua kama sisi Watanzania tuna akili tufikirie, kwa nini yule baba alitaka kuresign toka February, alafu huyo mama mpumbavu alimnyima yule baba asiresign? Unajua ni nini ilikuwa pale? Kulikuwa kuna shida kubwa sana. Kama watu walijua kwamba huyu Dr. Mpango ametaka kuresign, na kumbukeni huyu baba pia hakutaka hata kwenda kwenye hizo kampeni. Kama tulikuwa ni watu ambao tunaweza kuangalia mbali, mi nakwambia toka pale Februari tungejua Tanzania.
Yule mzee alikuwaga anasoma upadri yule, kaingia tu kwenye masiasa. Yule alikuwa padri.
Yes, na alikuwa he was one of those waziri wa fedha wazuri sana, mstaarabu, hana shida na mtu. Ndio maana yule baba alivyoona hii shida inakuja sama February, yule mzee aliandika barua, alitaka kuresign. Yaani yule baba alitaka kuresign. Kama sisi Watanzania tungekuwa tuna akili, tungeelewa hii nchi tayari ilikuwa ishaingia sehemu mbaya sana. Lakini to make the story short, sisi Watanzania tuamkeni sana. Huyu kaka Ridhiwani sijui ameongea juzi akasema mimi ni waziri wenu, vituo vya mafuta walisema ni vya hivi. Kuna mwizi anasemaga mimi nimeiba? Yes, niko hapa mnikamate. Hakuna mwizi anaweza kusema hivyo Sama. Huyo anayekuwa proud pia huyo Ridhiwani kwamba mimi ni waziri wenu. Waziri wa nani? Nani kakuchagua we kijana? Lini? Yaani watu wanalia damu za watoto. Tumeangalia wale watoto mlivyowapakua, watu wanatafuta miili yao haijapatikana, alafu leo mnapita mtaani mnakuwa proud, mnasema habari yenyewe kwa what?
Hii isiishe, nawaambieni Watanzania, hii isiishe.
Oh my God.
Watanzania nawaambieni hii isiishe mpaka tujue mwisho wake.
No,
Lakini tukikubali watu kutolewa maubongo hivi afu tunaenda kupewa wali maharage eti waziri wa vijana anakula wali maharage eti, upumbavu huo wa nini? Tusikubali, tusikubali.
no, hatutakiwi kukubali. Na hiyo unajua.
Alafu hao wabaya wenyewe ni Watanzania ambao ni mabumunda. Ndugu zenu wameuliwa karibu 10,000, alafu bado mnatetea wauaji. Watu kama hao hivi mnawaweka katika grupu gani? Mtu ataanza kukuambia eti kwamba eti nchi tunataka iwe na amani. Sasa itakuwaje na amani? Mwingine anakula mandazi hadi anayatupa jalalani, mwingine hana hata ile chai agusi, alafu wewe unaniambia kuna amani eh? Hivi nyie mnapata wapi nguvu ya kutetea hawa? Nyie ambao mnakutetea sijui kataa maandamano, ni kwa sababu ya elimu. Elimu ya Mtanzania ndio inayomsababishia yote haya. Elimu ndio inasababisha yote haya. Angalieni vuguvugu saizi la dunia nzima likoje. Mnapo sasa hivi, angalia sasa hivi Afrika zinakimbilia nchi karibia 10 saizi zinachukuliwa na majeshi. Wewe unadhani wanaochukua majeshi ni wajinga? Wanaochukua majeshi kwa sababu wanaona nyewe raia hamwatendei haki. Huu pepo mnaoona si Madagascar, si kama jana mmeona tena Guinea Bissau, mnapoona na Guinea Conakry, mnaoona hapo Mali, Chadi. Hivi mnadhania wao wanachukua hizo nchi Sudani? Unadhani wanazichukua kwa kutaka?
Wanazichukua zile nchi baada ya wale tunaowapa watawale kiraia, wanaweka ndugu tupu. Kwa mfano, mnaona hata sisi saizi nyumbani wote ndugu. Ilikuwepo ingine kule alikuwaga anaitwa si Ali Bongo kule si wapi Gabon, ndugu tupu. Sasa serikali za Kiafrika zina ubinafsi wa hali ya juu. Kiongozi yeyote akipata anataka ukoo wake mzima watajirike, mpaka aanze kuwaangalieni nyie raia lini. Sasa nyie mnakosa wapi, mnapata wapi nguvu ya kutetea ndugu zetu walivyofumuliwa vichwa vile? Angalieni video zingine zimetoka mpya, zimetoka video mpya. Kijana amewekwa kwenye Land Rover, sijui kwenye Defender, akashushwa, naambiwa kimbia. Baada ya kukimbia na wakamshuti. Hivi mnapata wapi nguvu wa Tanzania ya kwenda hata kusikiliza hayo mikutano yao hayo? Mnapata wapi nguvu? Mikutano ile mnayoenda haina haja. Cha msingi tuunganeni tarehe 9, tutoke wote tukadai katiba mpya, na tudai wote waliotekwa, na tudai wote utawala haupo kihalali. Sasa nyewe mmekaa tu, utakuta na mingine imejazana kwenye live zingine imejaa tele. Tena mtu mizima kabisa eti kataa maandamano, ukiliambia ukiliuliza hata akaunti yako ina shilingi ngapi, hana hata shilingi. Ukiwauliza akaunti zenu zina shilingi ngapi, hawana. Wakati wanaona kabisa kuna mtu ana risiti ana bilioni 16. Zile hela kwa nchi zingine maskini wakisia kuna mtu mmoja ana bilioni 16, alafu yeye hajawahi kula hata siku tatu, hawezi kukubali. Sisi kwa sababu elimu tuliopewa ni ya kijinga. Unaokuta hiyo live, na ukikuta live zao zina watu 30 20, kwa sababu ni wajinga, wanajadili upuuzi. Live kama hizi zinakuja watu wengi kwa sababu zinajadili vitu vya maana. Na saa hizi serikali haitaki kabisa kuwavumbueni nyie wa Tanzania, haitaki kabisa mfundishe Tanzania ina utajiri wa kiasi gani. Serikali haitaki kabisa Mtanzania ajue hivi nchi yake ina utajiri gani, hawataki. Hizi elimu mnazozifundisha hapa kwenye haya ma live, mnaposema kwamba Tanzania ina mamigodi, ina maalmasi, ina madhahabu, makaa ya mawe, mauranium, mambuga za wanyama, hakuna kiongozi wa CCM anafurahi hii elimu. Nawaambieni, hakuna kiongozi wote wa CCM anafurahi hii elimu ninapowaambia kwamba Tanzania ina mamigodi, migodi labda Buzwagi, Nyamongo, Geita, Kahama, si Kakola, si wapi, huko Mtwara, Mchuchuma, makaa ya mawe, aluminium huko Morogoro, Mbeya. Ukifundisha elimu ya namna hii kwa TikTok, CCM unakuwa wewe ni adui yako mkubwa, na wanakuua, wanakupiga bastora. Unapigwa bastora ya kichwa kwa sababu kwa nini unawavumbua wana Tanzania kwamba nchi yao ni tajiri? Ndio maana hizi hazipo kwenye mitaala ya shule. Hizi ziko kwenye mitaala ya shule za Ulaya. Ndio maana wazungu wanakuja. Mitaala ya shule za Ulaya ipo kwamba ni nchi gani Afrika zina magoldi, wanafundishwa Ulaya. Sisi hatufundishwi kwa sababu nini? Tutajua na tutahoji bungeni. Mtoto anazaliwa ajui kama kuna migodi mingapi kwenye nchi yao, na hawawezi kuupeleka mtaala huo shuleni, never. Njoo huku Ulaya sasa, mitaala ya nchi za Kiafrika zenye madini kila mtoto anajua. Unaweza ukawaambia Tanzania wakuta hawaijui, lakini wanajua Geita. Umeona? Kwa sababu nini? Wanajua wanakuja kufanya nini. Kwa hiyo huku wanafundishwa, huku utakuta eti kuna elimu ya kufundishwa namna ya uchimbaji wa almasi wakati hawana machimbo. Kuna shule ya kufundisha namna ya kuchimba hiyo si makaa ya mawe. Kuna shule zinafundishwa si kutoa hiyo nini sijui nini hayo madini ya kutengenezea matesla. Hebu nenda sisi shule zetu, hata kuchimba choo yenyewe hatufundishwi, shimo la choo tu. Wenzetu wanafundishwa kuchimba madini akati hawana madini, hawana. Na ni nchi zao zina ardhi ndogo tu. Wewe ukiangalia hata Uingereza, ukiangalia ukubwa wa Uingereza na Tanzania angalia. Lakini angalia ni nchi imeshakuwa na manufaa, wanayapata wapi? Hawana hata ardhi ya kuifikia nchi yetu. Angalieni vinchi kama vi Denmark, Finland, vinchi vidogo tu vinalingana na wilaya za Tanzania. Lakini Tanzania kubwa lina maardhi manini, Alafu ya kareli inako kamoja tu, eti ka treni kamoja tu kanatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Wakati huku kila sehemu matreni, kila baada ya dakika 5 treni, na kila ruti za kutupa. Rudi nyumbani sasa. Treni yenyewe ikigonga nyani tu haitembei tena wiki nzima. Nyani tu imegongwa. Ikigongana na Land Rover tu sijui itakuwaje. Inagongana na nyani wiki nzima haifanyi kazi treni. Na treni la gharama zaidi ya reli treni la Dubai huko. Sisi cha msingi tuandamane. Kuandamana ndio kutaleta ukombozi wa ile nchi. Kuandamana ndio kutaleta ukombozi wa ile nchi. Habili atakuja baadaye. Atakuja baadaye, lakini leo hapandi. Bado yuko band na alikuwa safari. Nadhani aliwaaga, kuna siku aliwaambia atapotea kama siku 3-4, alishaisema kabisa hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Na saa hizi ndo anajiandaa na safari. Kwa hiyo lakini atakuwepo hapa, atakuja baadaye hapa, mtamuona. Au muangalieni hapo kwenye comment, inaweza kuwa ameshakuja. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini yupo na nimeongea naye. Ndio pale nilipokuwa nimemute, nilikuwa naongea naye, nimeongea naye muda mrefu. Na vile vile anasema kuna picha moja sijui nani inazagaa picha moja, sio yeye. Wametafuta mtu anayefanana na yeye, sio yeye. Picha zake zote ziko Instagram. Nendeni Instagram, picha zake zipo. Na ameweka pale wazi na jina lake halisi liko Instagram. Hafichi chochote yule, mimi namjua yule mtoto. Lakini wao wanao nini sio akina nani wanaweka. Amesema kabisa, waambie kabisa watu. Picha zake ziko pale Instagram. Wanaenda kutafuta picha zinazofanana naye, basi wanaweka tu. Umesha naye kishawaambia kabisa. Kila kitu alishawaweka wazi. Baba yake mtu wa Arusha. Sasa hiyo inakuwa inaleta maneno. Na mimi nimemwambia hayo hayana haja ya kuongelea hayo. Sisi tupige nondo tu. Pigeni nondo tu basi. Tukomboe nchi.